Sasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Dar es Salaam wanaotumia barabara ya Sam Nujoma wameshukuru uwepo wa mradi wa mwendokasi, kwani utapunguza msongamano na uchache wa magari uliokuwa unasababisha adha ya usafiri. Wakiongea na Kurasa, wamesema kuwa mradi huo ukikamilika utaleta magari ya kutosha ili kupunguza watu kukaa muda mrefu vituoni kusubiri magari.
Nahisi kama foleni itakuwa inapungua kwa sababu itakuwa ni rahisi sana kwa wanaoenda kazini kuwahi, wengine wanafunzi watakuwa wamerahisishiwa sana kwa sababu tunajua changamoto ya foleni asubuhi kidogo inakuwa inasaidia.
Tunamshukuru Mungu sana, hii barabara itakuwa imetusaishia maisha kwenda sehemu nyingine, kuokoa foleni za hapa Dar es Salaam. Tunamshukuru Mungu sana. Hapo changamoto ya usafiri, magari adimu sana, tunakaa kwa muda mrefu foleni nini.
Ni mawazo mazuri na ni mradi mzuri kwa sababu Dar es Salaam ni mji unaokuwa haraka. Kwa hiyo kama ukikamilika kwa wakati na kulinganisha na idadi inavyokuwa, inaweza kupunguza adha, kwa sababu hizi gari hizi ndogo saa nyingine zinasababisha foleni.
Kwa hiyo mimi napendekeza na ninashauri serikali inapokuwa inatengeneza miradi kama hii ilete pia magari ya kutosha.
Tuendelee na Kurasa. Watembea kwa miguu na madereva wanaotumia barabara kuu ya Mbeya Tunduma kuelekea nchi jirani ya Zambia wameomba kutengenezwa kwa taa za kuongoza magari ambazo zimepata hitilafu na kushindwa kufanya kazi kwa muda. Wakizungumza na EATV jijini Mbeya, madereva watembea kwa miguu wamedai kuwa kuharibika kwa taa hizo kumezua hofu ya usalama wa maisha yao.
Sasa tunajua kuna madereva wengine hawafuati sheria, anaweza kushangaa anaruhusu upande huyu anapita kushoto, ndio hapo inasababisha ajali. Kwa ndio changamoto ambazo tunazipata pale penye mataa, taa zikizima. Hii hali toka mimi ninashinda shinda barabarani, hii hali naiona ni siku mara ya tatu naiona. Lazima taa, askari anakaa katikati anaanza kuongoza kwa kutumia mkono.
Changamoto tunazopata, tunatumia muda mrefu sana kukaa na kusubiria kwamba ishara ya barabara ikituonyesha tuvuke. Kwa hiyo tunakuwa tunachelewa makazini, hata majukumu yanakuwa yanapungua, sababu kumbe ni mataa kidogo yana changamoto.
Kaimu kamanda wa kikosi cha usalama barabarani wilaya ya Mbeya ASP Ansiga Komba amesema kuharibika kwa taa hizo kumeathiri utendaji kazi kwa askari.
Kiujumla, hayo mataa ni moja ya kitendea kazi kwa askari wa usalama barabarani, kwa sababu ndio chombo pekee ambacho kinatoa maelekezo namna ya madereva wapite kwenye eneo hilo. Kwa kutokuwepo kwa hizi taa, manake kiujumla kuna athiri utendaji kazi wa askari, lakini hata wale watumiaji wa barabara. Wakati mwingine inaweza ikapelekea mgongano wa watumiaji wa barabara, kwa maana madereva, kwa sababu kunakuwa hamna chombo maalum ambapo kinawaelekeza nani apite.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Mwenge Mlalakua jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kukarabati barabara ya kutoka Mwenge mpakani kwenda zahanati ya Mlalakua, kwani imejaa mashimo, hata wanapohitaji kufika imekuwa changamoto kubwa. Wameiambia Kurasa kuwa mvua ikinyesha ndiyo hali inakuwa mbaya zaidi, ambapo watoto wanashindwa kwenda shule kwa sababu maji yanajaa barabarani.
Kiukweli hali ya kera barabara yetu ni kubwa sana, especially kwa usalama wa vyombo vyetu na sisi wenyewe watembeaji kwa miguu. Vumbi ni kubwa, mashimo ni mengi, magari yanaharibika sana. Pia hata wakazi wanaotumia hospitali mara kuwa wanateseka sana, ufikaji nimekuwa ni mgumu.
Kwamba unakuta hii barabara inajaa maji yani vibaya. Sasa kwa kwamba napita nakuta ninapopita hivi nimeyumba kidogo, lazima nitashusha miguu chini. Sasa kwa unakuta hiyo kwa buku yake inanilowesha inafanyaje, lakini kutokana na utofauti wa barabara.
Yote tisa, 10 ikifika kipindi cha mvua, kwa kweli barabara huwa inaharibika kabisa, na wenzetu ambao watembea kwa miguu sasa inakuwa ni kazi kwao, unless otherwise labda mtu ubolt kwa maana ya pikipiki ama gari.
Waangalie kwa jicho la upande mwingine. Mfano kama Tandale. Tandale ilikuwa mbaya sana, lakini sasa hivi ukifika Tandale kila mtaa umetengenezwa kwa kiwango cha zege. Kunavutia. Hata thamani ya upangishaji wa mpango wa nyumba inapanda thamani tofauti na mtaani kwetu. Na sisi tupo karibu na chuo, wanafunzi wengi wanakaa mtaani huku, si ndio? Kwa hiyo mazingira yamekuwa ni machafu sana huku ya barabara.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.